Ni takriban miaka kadhaa imepita tangu mrembo Nandy, msanii kutokea Tanzania hapa, tangu pale alipofunga ndoa na mume wake Billnass. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa ndoa ambazo zimewavutia watu wengi sana Tanzania hapa na zimeleta baraka kutokana kwamba imewashawishi watu wengine nao kufunga ndoa. Unafahamu kwamba hivi karibuni Jux pamoja na Priscilla wamefunga ndoa, wakafanya sherehe Nigeria, wamefanya sherehe Tanzania hapa, mpaka wengine wakasema shughuli zao mbona haziishi. Lakini pia hivi karibuni tumeona picha tofauti tofauti kimuonesha Diamond Platnumz naye kumbe aliwahi kufunga ndoa na mrembo Zuchu. Hapa sipo kwa ajili ya Zuchu ama Jux na Priscilla au Zuchu na Diamond Platnumz. Hapa nipo kwa ajili ya mrembo Nandy kama ambavyo nimeanza mara ya kwanza. Nandy ameshare kupitia peji yake ya Instagram, kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba amepoteza pete zake za ndoa. Hii inahuzunisha kwa kweli. Ameandika na kusema kwamba wapenzi wangu, nimepoteza pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama kuna sonara amepelekewa, naomba sana anicheki kwa DM, nitatoa zawadi ya milioni 10. Pete zangu zina memory kubwa sana maishani mwangu. Hiyo ni posti ya Nandy muda mchache uliopita hapa akisema kwamba anatoa milioni 10 kwa yule ambaye atafanikiwa kuzipata pete zake. Alafu akaambatanisha na video ambayo inamuonesha yuko na mtoto wake Princess yuko na mtoto wake hapo kama ambavyo unaona amefanana kwa kweli. Hii posti ina takriban masaa kadhaa tangu pale ambapo ameipost, na akaambatanisha na picha ya vidole ambavyo vilikuwa vimevaa pete hizo, picha yake. Utaona hapo kuna baadhi ya comment, watu wengi wameenda kucomment. Huyu amesema haya mazingira ya kutatanisha yuko wapi, tukatafute huko huko. Mazingira ya kutatanisha yako wapi, tukatafute yako huko. Huyu anasema milioni 10 unayo hapo, amemuuliza hivyo. Mwingine amesema da hii watu wawe loyo tu jamani, ameandika hivyo. Mwingine amesema njoo DM. Sasa amesema njoo DM wanazo ama vipi? Huyu amesema hiyo milioni 10 itatutoa roho. Sema Nandy naye sio wa kumwamini. Ameandika hivyo. Amesema ndivyo vinavyopoteaga hivyo. Da, pole Mrs. Billnass. Natamani ungepotezea huko Tabata Magengeni, ningepambana mwaya. Amesema hivyo. Malkia Karen hapo ameweka emoji kama ya kulia na kopa kuvunjika hivi, kuhuzunishwa na kile ambacho kimetokea. Amesema mbona na Nandy mtupu? Ameandika hivyo mtoto wake, kwa sababu ameambatanisha na video ya mtoto wake. Nandy anathibitisha hapa kwamba amepoteza pete zake za ndoa hizo mbili, na amesema kwa yoyote ambaye atafanikiwa kuzipata pete hizo, basi kile ambacho atafanikiwa kukitoa ni shilingi milioni 10. Wewe una nini cha kumwambia hapo? Una lolote la kucomment, unaweza ukashusha comment yako hapo. Lakini pia ushauri wako na kwa Nandy na yote ambaye ataipata pete hii, wafanye nini? Nandy ameshasema hivi anatoa milioni 10. Inawezekana hata wewe unaweza ukaipata, bahati mbaya umeokota pete tu alafu uelewi. Pita kwenye page ya Nandy, angalia ndo ile inafanana. Kama inafanana basi kamcheki DM, mwambie bwana mimi ninazo, mtumie hata picha ili iwe rahisi wewe kupata milioni 10 na vitu kama hivyo. Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza na alama ya kengele kupata notification zetu pale ambapo tutaachia taarifa yote uweze kuenjoy zaidi, lakini pia uweze kujifunza kupitia hapa. Karibu, hii ni Kajenjere TV.